Wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu. Tuseme pamoja, Mungu wetu.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Sema zaidi, Mungu we.
Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu ni wa ajabu.
Aha, kanisa kanasema sasa.
Kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Mungu wetu ni wa ajabu.
Sema zaidi, kanitoa chini we.
Kaniweka kati, kanitoa
Hapa anatia hapa.
From here to here, from here to here.
Unaona mtoto kama unaenda naye njiani,
You know that when you're going with her on your way,
anaona baba yake, ndio baba yake kuna nguvu sana.
he sees that his father is so powerful that everyone else.
Atachokoza kila mtu munjia kwa sababu anajua baba yake yuko pembeni.
Yeah, he can provoke everybody because he knows that his father is near there.
Hata baba yake mwenyewe kusila sema huyu kikweli nikikose kweli atanifunja funja hapa, na mtoto atachokoza tu.
But the father said that if this one, I pray with this guy, will break me down.
Sasa wewe una Mungu mzima.
But you have a true God.
Ule Mungu eko nguvu kuzidia watu wote hapa duniani.
That God is so powerful than anyone else on
Yako ya baridi, Mungu wangu ni wa ajabu. Unajipika kifuani unasema Mungu wangu ni wa ajabu.
You clap yourself my God is Hallelujah.
Haleluya! Ndugu asikie. Najua unajua pale tuliachia last week. Amen.
Kaskila, I know that's where we left from last week.
Unatuweka pole pole.
Take us slowly.
Tunaanza Swahili, tunafika niveau moja hivi unaona tupigishe ile marapi.
We start with
Ndugu asikie. Kwa sasa wote tunafanya nini? Tufurahi. Amen.
so we can be happy.
Na tunafika kuzo mzuri kabisa tena.
Now we are in a good time.
Lakini mbele ya kufanya hiki napenda mchungaji tusaidie kwa tufanye kitu kimoja.
But before we do that, let Pastor help us to do one thing.
Tuifanye kwa dakika 5 wala 10 haraka haraka kwa sababu tusio kusahau.
And we do it about 5 to 10 minutes.
Wakati mchungaji unapanda pa juu kidogo akisha tarudi tena.
While the pastor is coming here,
Napenda kila mtu yoyote analeta mtoto wake hapa kanisani amsogeze hapa mbele ya Mungu.
I want everyone who brought his child here, please bring him.
Kwa sababu tusio kusawa, tunacheza, tunacheza, tunachoka, tunaenda nyumbani lakini watoto tunawasahau.
And so we not come here dancing, dancing, then get tired, then we forgot our children.
Napenda watoto wetu siku ya leo wakati watafika hapa watoke vichwa hapana mikila.
I want when our kids leave here, they will leave here dead, but not dead.
Napenda watoto wetu wakati watatoka pa usiku wakirudia nyumbani, hospitalini wasiende, wakende tu ndio appointment ya kuangalia wanakomea je, walaze katika hospitalini.
When our kids leave here, but we leave them wherever they go in the hospitals.
Umwambie Mungu, ninaleta mtoto wangu hapa, akimtia mkono hata lukula na vile jinsi mwaka mzima yote itamalizika.
Tell God, I bring my child here. When they pray for him or her, will not get sick until the whole year finished.
Na wale wote walikuwa sikia wasa kukomala.
And those who are grown up,
Napenda wakati wanaenda masomo wakirudi nyumbani kwa kweli kweli warudie wamekujaa na akili, hapana walete shida nyumbani. Haleluya.
I want those who go to school, when they go to school, they will go there successfully.
Na utamwambia mchungaji, mchungaji amwambie Mungu,
No one will fail. And I will welcome our pastor to pray for all of these children here.
mtoto wetu hata mmoja asipatikane kwa ajili ya nani, aksida yoyote nani shuleni, ikuye kupigana, ikuye masasi. Tunajua Amerika wametu sababu sana.
Any hospital, we pray for our kids to not involved in any accidents, in any fight, in any shooting, in anything bad.
Na kama tunafanya maombi ya leo inamalizika, c'est-à-dire que Mungu ashakuselele, yani anatia mimi anatia stamp pale.
And after
Hakuna kitu kibaya kitafanyika juu ya watoto. Amen.
today's prayers, God will seal everything and you believe what pastor will pray for you that will happen in your life.
Ile yote ile itafuatana kutokana na imani yako.
And it will depend to your faith.
Ndugu Heritier, kufuatana na imani yako.
And it depends to your faith.
Ndugu Wano, kufuatana na imani yako.
One it will depend to your faith.
Karibu mchungaji.
You are Alpha and Omega. We worship you.
Come closer.
You are worthy to be praised.
I hope there is no other child left.
You are Alpha and Omega.
Naamini kwamba kuna mtoto anabaki huko.
We worship
Just 1 minute.
you.
Bring all those children here.
Mulete watoto wote huku tafadhali.
I want to pray for them.
Nataka niwaombee watoto wote tafadhali, mulete watoto wote huku.
We have known that the enemy
Tunajua kwamba adui
Targets our children
Adui anashambulia watoto wetu
and they destabilize our families.
na anasumbua mafamilia zetu.
Once the children are not doing well, it doesn't matter how good you are doing.
Kama watoto wafanye vizuri, haijalishi unafanya vizuri namna gani.
I could be a pastor and doing very well,
Naweza kuwa mchungaji na nafanya vizuri,
but as long as my children are not doing well,
kama watoto wangu hawafanye vizuri,
I can tell you I'm not doing well.
nitafanya kwamba nitaonekana kama mimi ndiye sifanye vizuri.
So as we come to the end of this year,
Na tukifika mwisho wa mwaka huu,
we want to pray for our children who are here with us,
acha tuombee watoto wetu ambao wako hapa leo,
so that the Lord will put a mark on them,
kwa jinsi Mungu aweke alama juu yao.
so that when the enemy sees them out there,
Kwa hiyo adui akiwaona nje huko,
he'll know that these are children of the people of God.
na Mungu adui atajua kwamba hawa ni watoto wa Mungu.
And it doesn't matter where they will go,
Haijalishi mahali kwa utakuwa,
the Lord will watch over them.
na Mungu atakuwa akikuangalia.
Kwa hivyo I will ask the church to stand up.
Na kwa